Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar amewatembelea watu na maeneo mbalimbali huko Wingwi Mapofu, Pemba, ambapo katika ziara yake hiyo amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi mbalimbali. Moja katika mambo ambayo aliyasema katika ziara yake hiyo ni kwamba wao kama viongozi na watu wanaowaunga mkono wanachokipigania ni kuona mambo ya watu na nchi kwa ujumla yanakwenda kwa haki. Msikilize zaidi ujumbe aliotoa katika eneo hilo la Wingwi Mapofu.
Tumepita kwenye mapito mengi juu ya tunavyokwenda kama nchi, matarajio yetu, matumaini yetu, kwa sababu tunachokitafuta ni ahueni, na sio tu ahueni, lakini maendeleo katika nchi. Lakini na maendeleo hayawezi kuwepo bila kuwepo na amani vile vile. Lakini na amani kama ilivyokuwa papai halizaliwi na mwembe, papai huzaliwa na papai, sivyo? Na embe itatoka kwenye mwembe. Usipande mchongoma alafu ukategemea kuvuna zabibu, utavuna nini? Utavuna chongoma. Sasa na amani, mama yake tokea Mungu alivyoikhulukia, kaikhulukia mama yake ni haki. Watu wakiwekwa kwa haki, mambo yakiendeshwa kwa haki, hili ndiyo zao lake, ndiyo amani. Na bila ya amani, bila ya haki, kutarajia amani ni muhali. Kwa hivyo sisi kwa upande niseme hasa wa chama chetu, tunachokipigania, tunachokipambania ni kusimamisha jambo la kwamba mambo ya watu, mambo ya nchi yaendeshwe kwa haki.